Naitwa Tumpe Mnyawami Lukongo, ni mtaalamu wa utafiti kutoka TASAF. Leo tuko hapa Bahi, ni mfululizo wa mafunzo yetu ya kuhusiana na uhakiki wa kaya maskini. Kama tunavyoelewa, TASAF awamu ya kwanza, TASAF awamu ya tatu sehemu ya kwanza imekamilika. Sasa tuko katika utekelezaji wa TASAF awamu ya tatu sehemu ya pili. Mheshimiwa Rais alizindua mwezi wa pili na alisisitiza kwamba kabla hatujaanza utekelezaji wa TASAF awamu ya tatu sehemu ya pili tuhakikishe kwamba tunafanya uhakiki na kusafisha daftari letu la kaya maskini. Kwa hiyo leo tuko hapa tunatoa mafunzo kwa wakuu wa idara, kwa wawezeshaji wa ngazi ya halmashauri, na tunatoa uelewa kwa wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa wilaya kuhusiana na utekelezaji wa hili zoezi la uhakiki wa kaya maskini. Changamoto kubwa ni labda niongelee kwenye hii TASAF awamu ya tatu ambayo ni mpango wa kunusuru kaya maskini. Changamoto kubwa ambayo iliweza kuzua manunguniko kwenye jamii ni hili swala la kutokuwa na kaya, baadhi ya kaya kuwa hewa na kupoteza sifa, na ndio maana leo tuko hapa tukifanya uhakiki. Hii ni hatua kubwa, tunahakiki na tunasafisha daftari letu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tuna daftari ambalo lina walengwa halisia, na baada ya kuwa na hao walengwa halisia tutaweza sasa kuanza kutoa ile mipango ambayo tulikuwa tumeipanga kwenye hii TASAF awamu ya pili, na yale manunguniko yaliyokuwa yanasikika mara ya kwanza yote yataisha. Na tumeboresha lile dodoso la utambuzi, lakini pia tumeboresha namna ya kuweza ya udodosaji. Kipindi cha TASAF awamu ya kwanza, sehemu ya kwanza ya huu mpango tulikuwa tunawatumia wale community team katika kudodosa wale walengo, lakini this time tunatumia hawa facilitator wa ngazi ya halmashauri, tunawapa uelewa na pia hawatotumia makaratasi, watatumia vishikwambi, ambapo kwa kutumia vishikwambi ina maana tumeboresha zaidi. Kwa hiyo zile taarifa wanazoziingiza zitaingia moja kwa moja kwenye mfumo na sisi tutaona taarifa walizoziingiza moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo na pia hawa wahusika wanakula viapo vya kwamba wao watakuwa makini katika ule utekelezaji, makini katika huo utekelezaji wa zoezi zima la kuzihakiki hizo kaya. Kimsingi tuko katika tulikuwa tunatekeleza kwa awamu. Tumetekeleza awamu ya kwanza mikoa kadhaa, awamu ya pili, sasa tuko awamu ya tatu. Tuko tunamalizia. Tulikuwa tumebakiza mkoa wa Dodoma, Singida na Kigoma, Lindi na Mtwara. Kwa hiyo tuko kwenye awamu ya mwisho. Mafanikio yapo tunaona, kwa sababu tumefanikiwa kwa muda mfupi kuweza kuzifikia halmashauri za wilaya, yani almost nchi nzima. Tumebakiza tu hizi halmashauri za nilizokutajia za hizi za Dodoma, zilizopo Dodoma, zilizopo na hapa Singida na Kigoma na Lindi na Mtwara. Kwa hiyo tumefanikiwa kwamba tumefanikiwa kufikia halmashauri nyingi mpaka Unguja na Pemba kufanya uhakiki, na tumeona zoezi linafanyika vizuri. Wawezeshaji wetu ngazi za halmashauri tumeshirikiana nao vizuri, lakini pia tumeshirikiana vizuri na viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa vijiji, tumeshirikiana nao vizuri sana kwenye hili zoezi. Kwa hiyo hayo naweza nikasema ni mafanikio. Kuna tathmini ilifanyika ya kuangalia mpango kama utaweza kuleta mafanikio au hautaweza kuleta mafanikio. Kwa hiyo tulichukua taarifa za awali kabla mpango haujaanza, lakini pia tukaja tukachukua taarifa za kati. Sasa tulikuwa tunalinganisha walengo walikuwaje kabla ya mpango na walengo wamekuwaje baada ya mpango, baada ya ile taarifa ya kati. Sasa matokeo ya tathmini ile ya taarifa ya kati yalionyesha kwamba walengo wameweza kuboreka. Wengi wameanza kujishughulisha na shughuli za kiuchumi kama ufugaji, wameanza kujishughulisha na shughuli za uvuvi, shughuli zile ndogo ndogo ambazo zinawaingizia kipato, lakini pia wameweza kuongeza kipato kwenye zile kaya na pia kuweza kuboresha makazi. Mtu alikuwa hana nyumba nzuri, lakini leo amekuwa na nyumba nzuri. Ameweza pia kupeleka watoto shule. Walikuwa wazazi wanashindwa kupeleka watoto shule kutokana na hali zao, lakini sasa watoto wanaenda shule. Lakini pia kuboresha afya na lishe. Wakati tukizitambua hizi kaya kwa mara ya kwanza, unakuta watu walikuwa hawana uhakika wa lishe, yani milo mitatu.
Labda kaya inakula mlo mmoja au mlo mmoja kwa shida, lakini baada ya kuweka kuzipatia hizi kaya fedha, wameweza kuweza kuhimili milo mitatu. Na baada ya kustahimili milo mitatu sasa wanakumbuka hata kupeleka watoto shule, wanakumbuka sasa kufanya shughuli zingine za kiuchumi, wanaanza kufuga kuku, anapanda, anaanza kufuga labda hata mbuzi, anaboresha makazi. Kwa hiyo mpango ukienda kwenye vijiji vingi vya halmashauri nyingi umeweza kuwasaidia sana walengwa. Mimi nasema wito wangu ni kwamba tunapotekeleza miradi ya maendeleo kama hii ambayo serikali imetoa, tunatakiwa hasa tushirikiane ngazi mbalimbali za uongozi kama Rais alivyosisitiza, kuwe na ushirikiano kutoka kwenye ngazi ya mikoa, ngazi ya halmashauri, lakini ngazi ya kwenye kata mpaka ngazi ya vijiji. Tukiwa kuna ushirikiano mzuri, tutaweza kutoa matokeo mazuri. Hata kama tunatambua, tutaweza kuwapata wale walengwa ambao serikali inataka watambuliwe. Kwa sababu lengo la serikali ni kuwafanya wale walengwa waweze kutambuliwa, walengwa ambao ni walengwa ambao wanatarajiwa. Baada ya kuwatambua na kuweza kuwapa ile mipango mliojipangia, na baada ya kuwapa ile mipango iliyojipangia, wale walengwa waweze kutoka sasa, baada ya kutekeleza kwa muda kama miaka 2 au 3 iliyopangwa, waweze kutoka kwenye ile hali ya umaskini. Sasa kama kwenye utambuzi utakuwa hujawapata watu ambao ni walitakiwa kupatikana, wamepatikana wao hewa ambao hawatakiwi kuingia kwenye mpango, ambayo hiyo inatokana na kutokuwa na ushirikiano mzuri, inaleta yale matarajio ya serikali ya kuondoa umaskini, inaweza jitihada za serikali zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mimi wito wangu ni ushirikiano mkubwa kwenye nyanja zote, lakini pia na ushirikiano pamoja na serikali za kijiji na wananchi kwa ujumla. Wananchi kwa ujumla wanamjua maskini, wanajua nani anahitaji zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo kukiwa kuna ukweli, kukiwa kuna uwazi, kulikuwa kuna ushirikiano mzuri, tutaweza kutimiza ile azma ya serikali ya kuondoa umaskini.